اشتقت إليك يا رسول الله وشفت مقامك.
Ibilisi akishuka huku kazi yake ni kutupoteza. Mwenyezi Mungu akatupa indhari, akatupa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu nyinyi tu ni adui na nyinyi fanyeni adui. Kwa bahati nzuri hakuna rafiki yetu kama shaitani, sote twampenda shaitani kwa ajili ya kumridhia Ibilisi. Leo watu wafanya maasia mpaka Ibilisi mwenyewe majina hayajui maasia leo. Ibilisi mwenyewe atukimbia. Zamani tukisema audhu billahi minash shaitani rajim, sasa Ibilisi atukimbia sisi tusije tukampoteza. Tumezua mambo ambayo hatuyajui majina yake, tumezuka maradhi hatuyajui jina lake. Ibilisi afanya kazi na si wenyewe tumsaidia Ibilisi. Ibilisi kuna askari wake wanaitwa mashaitani, na mashaitani viganyo vili, shayatinul ins wal jini. Kuna mashaitani ya kibinadamu, kuna wengine binadamu lakini wanafanya kazi ya shaitani, na kuna wengine majini wanafanya kazi ya shetani. Jini ni wote wanaitwa jini. Akiwa mbaya anaitwa shetani, akizidi ubaya anaitwa ifrit min aljini, akizidi kabla katika mashetani, katika jini akiwa ni mbaya anaitwa ifrit min aljini, katika mashetani akiwa mmoja anaitwa maridi, marid, shaitani marid. Huyo hashikiki. Na shetani una plani zake za kupoteza, na binadamu na plani zake za kupoteza, na yeye amejitolea kutupoteza, na sisi binadamu twakubali kupotezwa na shetani. Siku ya Kiyama tutataka kumshambulia. Yote ni yeye shetani, kama si hatungeliingia motoni. We shetani ataweka baraza kubwa, awalike wafuasi wake wote, atoe khutba kubwa ya kuwatolea wale wafuasi wake. Waqala shaitanu lamma qudhiya al-amru, mambo yalipokwisha, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, Mwenyezi Mungu aliwaagizia maagizo kweli, wa wa'adtukum, na mimi nikawaagizia maagizo yangu, fa akhlaftukum, nyinyi mkanikhalifisha mkanifuata mimi kwa Mwenyezi Mungu. Fala talumuni, msinilaumuni. Nini niliwaita? Sikuwalazimisha, naliwaita kwa khiari yenu mkanisikiza. Walumu anfusakum, jilaumuni nyinyi, kwa nini kunisikiliza mimi mkamwacha Mungu? Msinilaumu mimi, mimi sikuwatumilia nguvu, naliwaomba nikawaangiangia na mkanisikiliza nikafurahi sana. Lakini sasa jilaumuni, ma ana musrikhikum, mimi sitawapiga makelele kuwaita, wama antum bimusrikhia, na mimi sitakuitwa tena, kazi yangu imekwisha, nimewapoteza kwa uhodari wangu, si kwa nguvu, na nyinyi mmenifuata kwa ujinga wenu na upumbavu wenu. Basi sasa kula mmoja ajilaumu mwenyewe, kwa nini mimi kuitwa na Mungu na huku nikaitwa na shetani, nikamwacha Mungu nikamfuata shetani. Leo shetani msikiliza, kuna baadhi ya dini katika Kristo zaitwa devil worshipper, waabadu shetani, wanamwabudu shetani. Ibada yangu kumwabudu shetani. Katika Uislamu tunao hakaramia wanamheshimu shetani, na katika Ukristo kuna watu wanamwabudu hasa shetani. Sasa kwa humwabudu shetani, Mungu utampata wapi? Huwezi tena kumpata.